Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kumfungia mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Sadio Kanouté, ambapo ikumbukwe Sadio Kanouté ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza katika eneo la kiungo mkabaji ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na tumeweza kumshuhudia mchezaji huyu akiweza kupata nafasi ya kucheza michezo yote mitatu ambayo Simba wameweza kucheza ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na tunashuhudia kwa upande mwingine chini ya kocha Abdelhak Benchikha, mchezaji huyu katika eneo la kiungo namba 8 amekuwa akitegemewa sana kwa sababu mechi zote ambazo Abdelhak Benchikha ameweza kuchezesha ndani ya klabu ya soka ya Simba, ukianzia ile ya Jwaneng Galaxy sambamba na Wydad Casablanca, basi mchezaji huyu ameonekana kuwa ndiyo kiungo ambaye anaanza katika eneo la namba 8. Sasa taarifa kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu limeweza kuthibitisha kwamba Kanouté atakwenda kukosa mchezo wa marejeano wa Simba dhidi ya Wydad Casablanca, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 19 ya mwezi Disemba mwaka 2023 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni kutokana na kiungo huyu mkabaji kuweza kupewa kadi tatu za njano katika mechi tatu ambazo Simba wameweza kucheza. Na tunashuhudia kiungo wa katikati wa Wydad Yahya Jabrani naye pia ni miongoni mwa mchezaji ambaye atakwenda kuukosa mchezo wa Simba kwa sababu ya kuwa na kadi tatu za njano, ambapo ikumbukwe Yahya Jabrani ni mchezaji ambaye anategemewa katika kikosi cha Wydad Casablanca akivalia jezi namba 5 na ndiye team captain wa kikosi hiko kutokana na uhodari wake wa kucheza. Sasa taarifa inasema hivi: kiungo mkabaji wa Simba Sadio Kanouté na nahodha wa timu ya Wydad Yahya Jabrane wataukosa mchezo wa marejeano wa ligi ya mabingwa Afrika katika hatua ya makundi, mchezo utakaochezwa Disemba 19, 2023 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kanouté na Jabrane wote wataukosa mchezo huo kwa sababu za kikanuni za kuwa na kadi tatu za njano. Kanouté alipata kadi ya kwanza kwenye mchezo dhidi ya ASEC Mimosas wakati Simba akicheza nyumbani, mchezo ambao uliweza kumalizika kwa sare ya goli 1-1. Kadi ya pili ya njano alipata kwenye mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy pindi Simba ilipocheza ugenini, mchezo ambao ulimalizika kwa Simba kutoa sare ya 0-0. Na kadi ya tatu ameipata kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Wydad Casablanca, mchezo ambao uliweza kumalizika kwa Simba kukubali kichapo cha bao 1-0. Simba ikicheza ugenini, huku Jabrane yeye aliweza kupata kadi ya kwanza kwenye mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy, ambapo mchezo huo kwa upande mwingine klabu ya soka Wydad waliweza kupoteza kwa bao 1-0. Na kadi ya pili alipata wakati timu yake ikiwa ugenini kule nchini Ivory Coast dhidi ya ASEC Mimosas na kukubali kichapo cha bao 1-0. Na kadi ya tatu ya njano basi ameweza kuipata kwenye mechi dhidi ya Simba. Kwa hiyo Yahya Jabrane sambamba na Sadio Kanouté ni wachezaji ambao watakwenda kukosekana kwa sababu ya kuwa na kadi tatu za njano ambazo zinawafanya kumiss mchezo unaofuatia. Kumbukwe Simba katika eneo la kiungo wachezaji wanaotegemewa ni Fabrice Ngoma, Sadio Kanouté. Kwa hiyo kukosekana kwa Kanouté basi kutamfanya kocha Abdelhak Benchikha kumrejesha Mzamiru Yasin Selemba katika eneo la kiungo hilo. Na ikumbukwe Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa utakuwa ni mchezo wao wa do or die, kwa sababu Simba wanahitaji kupata ushindi ili waweze kujitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kufuzu hatua ya robo finali. Na ikumbukwe miongoni mwa nyota wengine ambao Simba watakwenda kuukosa katika mchezo huu ni golikipa Aishi Manula ambaye naye pia bado anauguza majeraha yake, bila kumsahau mchezaji Rafael Boko ambaye ana matatizo ya kifamilia. Za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu anauguliwa na mama yake mzazi, lakini Simba watamkosa Aubin Kramo ambaye yuko kwao kule nchini Ivory Coast akiendelea kuuguza majeraha yake ya goti. Lakini habari nyingine ni hiyo ya Sadio Kanouté kuweza kukosa mchezo huu kwa sababu ya sheria zinazosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF. Ukipata kadi tatu za njano mfululizo unakosa mechi inayofuatia. Kwa hiyo ndio hivyo, janga hili limemkuta pia Sadio Kanouté. Nenda eneo la comment, kukosekana kwa Putini katika eneo la kiungo, kama Mtanzania, kama mshabiki wa Simba, taarifa hizi wewe umezipokea vipi? Shuka eneo la comment hapo kwa comments na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.